Ujumbe uliobeba somo unasema kufungua vifungo kwa nguvu ya neno la Mungu. Kufungua vifungo kwa nguvu ya neno la Mungu. Labda nifafanue vifungo. Adui, ona, shetani na mawakala zake, hata yeye kumfunga mtu anatumiaga akili. Na hili mimi nimeliona. Mtu anaweza akaleta mgonjwa, Roho wa Mungu akisema na yeye ukasema na wapiga mikono wote wawili na mgonjwa. Yule aliyeleta mgonjwa ndio anakuwa mgonjwa zaidi. Yeye ndio anabiliguka, yani mpaka unashangaa. Kumbe mwingine anaweza akawekwa kama store. Yeye anajionaga mzima, kumbe yeye ndio mtunza matatizo. Na ndio maana ukiwa na mgonjwa nyumbani kwako, omba Mungu sana wasikutengeneze gala wewe, wasikugeuze kuwa store. Ukiona umeshindwa, omba msaada wa kuwekee mkono. Anatumia akili. Saa zingine adui anakuwekea tatizo linaloonekana hata unaloliona wewe kwa akili yako linakuwa ni moja, mengine yamejificha. Wewe utakuwa unakuja kuombewa ugonjwa, kumbe na mikosi unayo na laana unazo, roho za kukataliwa unayo. Ila mwenzio alileta akasema tuliweke hili ili ndio awe na shughulika nalo. Ni kama unavyoona mtu kasoma, ana cheti, sio mgonjwa, ila kila anapoenda hapewi kazi. Si kifungo? Kasoma. Watu wengine hawakubaliki kila sehemu, kifungo. Unakuta mwanamama ameolewa, mume wake anamtesa, akienda kwao na kwenyewe wanamfukuza. Kifungo. Usikubalike. Unasema mimi nateswa huko, anasema wewe rudi, wewe ndio mjinga, kumbe umefungwa. Wengine akienda kwa mtu kukopa hela anapewa kirahisi. Wengine hata ukisema naacha rehani hiki hapewi. Kifungo. Leo tutafumua vifungo vyote vya adui alivyotufunga. Wanatufungaga. Unafanya kazi, pesa uzioni. Unajituma kweli, pesa hazionekani. Kifungo. Unafanya kazi anapokea mwingine. Wewe ni mpole, hunaga maneno, lakini bado wanakuzushia eti unajidai ili uonekane mbaya tu. Adui analogaga kwa maneno. Ni kama mtu wakimsikia anaumwa yuko hospitali, wanaanza kuzusha huku kwamba ana hali mbaya, ili wawe wengi wa kulipitisha lile kwamba fulani ana hali mbaya. Ndiyo maana katika maandiko kwenye Isaya 54:17 akasema kila ulimi utakaoinuka juu yako utahukumiwa kuwa mkosa. Yanatuhukumu haya leo, tunahukumu paka na hizo ndimi zao kuwa makosa katika jina la Yesu. Tunawahukumu, tunapiga X. Ndiyo maana hata kazi ya Mungu, wachache wanaounga mkono kuruhusu Mungu watu wapone, wanajaji Freemason, Freemason. Sema tu ni kwa sababu hizi kazi za Mungu anakuwa amekuchagua yeye. Bila yeye unafikiri Unabebwa mzeka mchaka, yaani mchaka mchaka. Watu hawataki. Hata wewe tu kuoga ukapaka mafuta usoni, kauso kakang'aa. Mwingine anachukia tu ulivyo tu, anachukia hata tembea yako tu. Kumbe wewe umeumbwa hivyo, lakini kuna anayekwazika. Huyu anatembeaga anajidai huyu. Huyu eti ukimsemesha maneno mawili matatu anacheka, anakucheka mwenzio. Kumbe wewe ndivyo ulivyo, hunaga shida na mtu. Huna muda wa kubeba mtu, lakini usifikiri kila mmoja unamfurahisha. Na ndio maana Mungu akasema yeye ndio atakupatanisha na maadui ukikaza mwendo kwa Yesu. Wanasalimu amri, hulogeki. Hakuna kuja kusalimia hospitali. Mwisho anasema huyu ni ndugu yangu, huyu ni jirani yangu. Sasa utafanyaje sasa? Nasubiria, unasubiria, lakini hutapata muda ambao ni wa kukuomba. Naomba uje unipikie uji, sina hamu ya kula chakula. Twende tukajifunze. Nianze, mimi napendaga kukuweka vizuri, uwe tayari kukaa sawa, ili neno linapokuja, neno ambalo ni la leo la kujifunza, tayari ufahamu umeshauweka vizuri. Mathayo, Injili ya Mathayo sura ya 7 mstari wa 12. Injili ya Mathayo sura ya 7 mstari wa 12. Basi yoyote muyatakayo mtendewe na watu, nanyi watendeeni vivyo hivyo, maana hiyo ndiyo torati ya manabii. Nitarudia. Basi yoyote mtakayo mtendewe na watu, nanyi watendeeni vivyo hivyo, maana hiyo ndiyo torati ya manabii. Namaanisha nini? Ukitaka Mungu akutendee yaliyo mema, mpende Mungu, mtendee yaliyo mema. Ukiwatendea mema hawa watu, umemtendea Mungu. Maana Mungu yuko katikati ya watu. Ukiwa wewe ni mtu wa fitina tu fitina, usitegemee kupokea mambo ya Mungu. Maana yake yeye aliyabagua. Sisi wana wa Mungu, anasema Yesu anasema tuwe na umoja kama yeye na Baba alivyo na umoja. Tupendane. Kumbe unapotaka vya Mungu, njoo kanisani kwa ajili ya ibada, si vinginevyo. Una hela huna hela, njoo kwa ajili ya ibada ili Mungu akuhudumie. Wengine wapende wote, usiweke masharti. Sehemu kubwa tunajiloga sisi wenyewe. Unajifanya mtakatifu huku wewe ndio mzee wa fitina. Unayotaka utendewe na watu, na wewe hivyo hivyo watendee hayo hayo. Ukitaka uheshimiwe, waheshimu. Na kwani akuheshimu wewe tu peke yako kwa lipi sasa? Angalau tungekuwa tunakuja kupanga foleni kwako kuijia mchele jioni eti. Ni lazima ujue kitakachomfanya adui alegee. Kinachomfanya adui alegee ni kutii maagizo ya Mungu.
Ona, hili neno linasema ni kali ukisoma kwenye Waibrania. Tena ni jepesi kuyatambua mawazo ya wanadamu. Kileta ujanja ujanja anakuacha. Nilipenda nianze hivyo kwa sababu leo tuna vita. Lazima ujiachie moyoni, uwe na kazi hii tu ya kumkaribisha Roho Mtakatifu. Pale tunapoanza kuwanyang'anya vilivyo vyetu, Roho Mtakatifu aruhusu. Aruhusu. Sio unakuta umejiwekea giza mbele yako. Isaya 61 mstari wa kwanza hadi wa 3. Biblia inasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Ona, Mungu anajua kwamba kuna mateka, kuna wafungwa. Ndio maana nikasema jela zipo nyingi sana, sio lazima ukafungwe ile gereza. Kuna mtu unakuta unatembea lakini ni mfungwa, wenzio wanakulima tu, wanakuangalia tu. Gereza. Leo tunatoka kwenye magereza ya kichawi leo. Leo tunatoka kwenye magereza ya kipepo leo. Leo tunatoka kwenye magereza ya majini leo. Magereza ya mizimu tunatoka pia. Magereza ya waganga tunatoka pia. Ni alimradi ukubali. Labda nifafanue mafuta ni nini. Unaweza ukaanza kujiuliza sana. Huyu yani anasema roho ya Bwana hii juu yake na yeye. Unakuta somo kama hili ulishalisikia. Ametiwa mafuta lini? Hatujamwona mtu wa Mungu anamtia mafuta. Mafuta ni ile nguvu ya Mungu akishakupa kuwasaidia wenzako. Ukimwombea mgonjwa akapona, ukawa na nguvu hata ya kinywa. Ukisema neno la Mungu, adui anaanza kukimbia mwenyewe. Na ndiyo maana tunawaombea hata kwa simu. Si unaona si nguvu ya sauti hiyo? Mtu yuko kilomita hata 1000, unamuombea kwa simu anapona. Hivyo toka kwenye kuwaza katiwa lini mafuta huyu. We jua Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta ili nikuhubiri leo kufunguliwa kwako leo. Kutoka kwenye gereza. Ni rahisi tu ukikubali. Ukikubali moyoni rahisi. Na adui anaweza akaanza kukimbia ni pale utakapomruhusu Roho Mtakatifu moyoni mwako, ukaanza kuona leo ni siku ya kupona. Unaona mtu ambaye ana kiroho, wanakitaka kiroho gani kile ambaye mtu wakitenga chakula yeye anakiona ni kidogo. Matonge yake, yani mengine yanamezaka bila kutafuna. Unasikia tu anaona anachelewa. Kumbe hata neno unaweza usilipokee kwa sababu ya roho yako tu kuwaza mengine, ukajichelewesha. Mungu anasema leo ni siku ya kufunguliwa. Sasa nawe unasema inawezekanaje? Unajichelewesha. Sasa hao wenye kirohoroho, wale wenye kirohoroho, wale ambao waonaga haraka, anapiga matonge yake, akimwona tumbo limejaa anamwambia vipi, tuendelee? Anasema nimeshiba. Hata kwenye mambo ya kiroho unajifanya unajua, unabaki kuwa mgonjwa.
Si hautaki kukubaliana na neno. Mungu anasema pasipo neno hakikufanyika chochote. Wewe unataka nini sasa? Unataka nini? Nitaka paka ukute nina alama gani kwamba ni kushauri tu. Fungua moyo wako ili Roho Mtakatifu akutenge na hivyo vifungo ulivyo navyo. Kukubali. Mstari wa pili, kuwatangazia mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu. Ni wewe tu. Ona, ndiyo maana ukishaanza kulielewa neno, uwezo wa neno, utaanza kumjua Mungu anapatikana kwenye neno. Husumbuki. Ukianza kukubaliana na neno la Mungu, adui nakwambia anakimbia kirahisi. Utakuwa na kazi ya kuja ibadani tu. Vifungo vinayayuka vyenyewe. Nakwambia hivi, utakuwa unabaki tu kutimiza lile andiko la kusema kwamba yawapasa kumuomba Mungu siku zote wala msikate tamaa. Hicho tu, ila magonjwa kuelewa, kujua. Lakini ukianza kuingiza akili zako, kama Mungu anatushauri anasema tumkiri yeye wala tusitegemee akili zetu wenyewe, naye atayanyoosha mapito yetu. Maana yake nini? Ni kusema moyoni kwamba mimi nampenda Mungu, namheshimu Mungu, wakati neno unapingana nalo. Yeye anakataa kuzitegemea akili zetu, tumkiri yeye. Ndio maana nikasema pale mwanzo, fuatana na neno ili tuje tukafumue hivyo vifungo vya adui. Hayo magereza yao hayo. Wanatufungaga tu hata kwenye kachupa au kwenye kakibuyu, unateseka we. Gereza lako ni kibuyu. Nitairudia mstari wa pili. Kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao. Unaona? Nasema hivi, ukiachia moyo wako huru, leo ndiyo siku ya kutangaziwa mwaka wa Bwana. Ukikubali, kukubali. Mimi nilipoelewa tu, nikaanza kusema siwezi kuwa na mabwana wawili bana. Nikaanza matumikiaje mabwana wawili? Nimche Bwana, ninyenyekee tena na huyu anayevaa matunguli. Kazi ni hii, na wewe uwe na kazi hii, kuja kanisani. Hawa wanaojitoaga ufahamu waambie kaa kushoto kanisani kwa Bwana. Yesu anasema mwivi haji ili aibe, achinje na kuharibu. Yeye Yesu anasema mimi nilikuja ili muwe na uzima, kisha muwe nao tele. Hii nusu nusu inatoka wapi?
Ni namna gani tu wewe mapokeo yako unapokea nini? Unakubaliana na Mungu? Mimi waga nasema hivi, lazima uchakate akili yako kulitafakari neno, kuanza kuumiza akili. Hivi hapa ananidanganya Mungu? Na humu 1:9 anasema, mnawaza nini juu ya Bwana? Ikiwa yeye atayakomesha kabisa mateso hayatainuka kwa mara ya pili. Wewe unawaza nini? Unakujaga tu ili wakuone kanisani. Unawaza nini? Kumbe waza Mungu ni kiboko ya magonjwa. Waza Mungu ni kiboko ya wachawi. Waza Mungu ni kiboko ya mapepo. Waza Mungu ni kiboko ya majini. Kazi yangu mimi ndio maana atayakomesha mateso hayatainuka kwa mara ya pili. Sijui tukiwa tunawaambia hapa kwamba inakuwaje utoke ibadani kama hivi afu lije jini mahaba huko lianze kukupiga busu. Wewe. Alafu nasema eti nimeokoka mimi, nimebatizwa. Hamna bana. Yaani akisogeza tu mkono hivi kabla hajakugusa aungue kwa jina la Yesu Kristo. Anakugusaje mwana wa Mungu? Anakugusaje jini mahaba? Au kama lile walikuwa analisema kijana popo bawa, popo bawa, popo bawa. Au mamizimu ya ukoo wako bado yanakufuata fuataga tu. Badilisha msimamo wa kumjua Mungu. Fungua moyo wako. Shika sana neno. Ndio maana akasema shika sana ulicho nacho, asije mtu akakunyang'anya. Kumbe hata mawazo tu ukiingiziwa mabaya ukaliacha neno. Chini mahaba lazima likuguse. Lazima uchanjwe chale. Utanichanjaje chale mimi hapa? Wewe. Anichanja chale tena. Leo tukitoka hapa lazima wajue wale mawakala wa shetani kwamba hao ni wana wa Mungu hao. Waende kwingine, sio kwa mtoto wa Mungu. Na kunyemelea nyemelea. Ni kweli hatukatai, mapepo yapo, majini yapo, wachawi wapo na uchawi upo. Lakini lazima ufike mahala useme, kwa sababu nimeamua kutembea na Mungu. Kwa sababu nimeamua kutembea na Mungu huyu aliyeumba mbingu na nchi na vitu vyote viijazayo dunia. Hawa wanaomtumikia shetani aliyelaaniwa na Mungu wasiniguse katika jina la Yesu. Mauti na uzima viko ndani ya uwezo wa ulimi, na wale waupendao watakula matunda yake. Wewe unasema nini? Kaa kunishangaa sasa. Wengine wanaweza kusema na kushangaa, badala ya kuchukua hatua na kukataa, unakataa. Ona, na nimesema hivi, lazima ujiulize sana hili neno linalotoka kwenye Biblia humu. Lina wino wa kawaida kama niliyoweka kwenye hii karatasi. Lakini ona, hata hili nimeandika kwa kalamu, sawa eh? Lakini lina nguvu, sio sawa na neno ambalo liko kwenye gazeti au kwenye manani ya mipasho hapo mavitabu yale wananunua ya vichekesho na nini na nini ya makatuni.
Ili li hai hili bado hili linaona, tunakolipeleka linaona. Ni wewe tu. Wengine hata tunaposimamia kupiga maadui, wengine anasema hivi huyu anajiamini nini huyu? Ina maana anaanza sasa, ina maana analingana na baba. Baba yako nani sasa hapa? Eti wako sawa na baba. Hasa unaanza na kusema na hivi leo sasa amekuta na madhabahu imeshawekewa na malumalu, badala ya kusikiliza neno yeye anaona hapa nimevuna kweli, nimekanyaga malumalu. Ataachaje kuongeza maneno wakati anakanyaga malumalu? Kaa na malumalu kichwani mwako, mapepo yaendelee kukutesa. Shika neno la Mungu ili uwe mbali na kuonewa. Unawaza vitu ambavyo havina faida. Sikiliza. Na mtu anayekupenda ni yule anayekuambia ukweli. Tungekuwa tuna ile tabia ya kupenda kuombea tu kuombea tu, tusingekuwa tunawalazimisha msimame imara. Uongo kweli? Tungewasha tu. Ina maana tunapokuambia simama imara ili hawa wajinga wajinga wakae mbali na wewe, tunakupenda. Si vinginevyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 3. Kuwaagizia hao walio katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Si unaona sasa? Kumbe wewe ukiwa mzima anatukuzwa Mungu. Na kweli si lazima waheshimu hata wanaokuona. Hivi kujua wewe umeokoka watajifunza nini sasa? Uvalishwe taji la furaha wewe ili Bwana atukuzwe ndani yako. Hey. Sikiliza. Mungu sio muongo anaposema kwamba ili atukuzwe. Hajawa muongo hata siku moja. Nitairudia. Kuagizia hao walio katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito. Si unaona sasa? Wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Kumbe unapokaa anaumiaga, nafikiri hata yeye. Hakuna wanachokisema watu ambao hawamjui Mungu wanachosema juu yako. Hakuna wanachoona kwamba wewe umeokoka uko tofauti na wao. Mimi kwangu pale ni kutwa nzima hodi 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 paka. Hata kama huna uwezo wa kuombea wagonjwa, utoke kwenye kwenda kuuliza madonge kwenye maduka ya madawa. Hey, itokee mara moja dharura. Mara moja. Pitisha hata mwezi basi, hata miwili mitatu minne. Ili waulize, upo? Nipo. Kama hii, Sasa ona, wauza madawa Wakipungua wateja wanasemaga biashara ni mbovu. Sina maana wewe umejitengeneza uwe biashara ya wenzio. Ina maana yeye anaposema tutakuwa mbali na kuonewa, tutathibitika katika haki. Maana yake nini? Haki ni nini? Haki si magonjwa ya nyamaze, si ndio? Haki si lazima nguvu za giza zinyamaze. Kuwa mbali na kuonewa, asipatikane wa kuwaza tu akafanya anavyotaka, eti kwa sababu alirisishwa uchawi na bibi yake. Yaani kama mimi hapa nimesema leo, sasa mwingine aseme tu kwamba tutaona leo kama atalala. Na kesho utaniona sasa. Alafu nalala ule usingizi mtamu, usingizi mtamu si unaujua? Hakuna yale mandoto kama mtoto. Yaani hata kukoloma hamna. Utafikiri yani kuna mirija kwenye pua ni na iwe hivyo na kwako katika jina la Yesu. Sio anakugusa. Hata mandoto si tunawaombea. Mandoto yale yanawatesa kama mtu anayeota anaingia kwenye, anatumbukizwa kwenye nani. Yote hayo ni adui. Wengine akiota msiba lazima utokee. Akiota ajali lazima itokee. Si unaona ni adui? Anakuunganisha unganisha. Unganishwaje sasa? Ni lazima unapookoka connection yako iwe wewe na Mungu. Hey. Hey. Wewe na Roho Mtakatifu. Huyo ndio aona kukumbusha. Roho Mtakatifu sio tena anakuja huyo naye huyo na manani yake. Umevaa madaso yake eti anakuja na kukalia umelala, alafu badala ya kuota kwamba niko kanisani unaota unacheza mazoezi. Alafu asubuhi Bwana Yesu asifiwe. Hivi hapa tuwape taarifa hapa. Sema kwa jina la Yesu. Enyi nguvu za giza, shetani na mawakala zake, kuanzia leo, sema kuanzia leo hamna mamlaka tena kwenye mwili wangu, kwenye kazi zangu, kwa watoto wangu, kwenye ndoa yangu, kwa wazazi wangu. Sema hamna mamlaka tena. Ona, wewe ukifika kwa wazazi wako wajue mtoto wetu alishaokoka. Wajue, wakusamini kwamba mtoto wetu ameokoka. Wewe mwenyewe upo upo tu, naenda kuomba hela tu. Mzazi ana homa, unamuomba hela. Nenda ukifika useme, yaani Yesu ninayemwabudu ni Yesu anayeponya. Pokea uzima mzazi. Unamwacha anajisikilizia. Unaendeleaje? Mungu akubariki mwanangu. Yaani hii gari iliyokuleta hii siku ya leo nafurahia kuja kwako, nimepona. Mungu akubariki. Si unabarikiwa kweli? Hata kama ni jirani tu. Unapita pita alafu anakuambia bana ninaumwa. Alafu uko tayari kukuombea. Unamtamkia tu kirahisi. Kuanzia sasa ugonjwa unyamaze kimya. Hii ni kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ugonjwa nyamaza kimya. Unamwambia pokea uzima. Siku nyingine utamwona anakuja na lambo. Nimekuja kuwasalimia. Baba, ulipopita siku ile, uliponiombea nilipona. Hata zikiwa ni ndizi tunaanza na kumenya. Hivi kweli Mungu ana upendeleo? Hata ukimwambia kwamba magonjwa baba yatosha, kweli ana upendeleo kweli? Hamna. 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 Hana upendeleo. Mungu hana upendeleo.
Sasa wewe ukiwa umeokoka na madawa unaona ni halali yako kuishi kwa madonge, nani atakuzuia unafikiri? Afikiriavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Sasa wewe unaona, yani una hamu nayo madonge, ni kama unavyoonaga hamu ya kunywa hata soda. Lakini ukisema kwamba mimi nitaishi kwa neno. Si unaona shetani wakati anamdipu Yesu, badilisha haya mawe yawe mkate. Amwambia, nani alikwambia tunaishi kwa mkate? Tunaishi kwa neno. Maana yake nini? Sasa wewe ulitaka paka aseme kwamba tunaponywa na neno. Kuishi kwa neno maana yake hata magonjwa yananyamaza kwa neno. Hata chakula unakipata kirahisi kwa sababu ya neno. Hata ukilimu ukavuna ni kwa sababu ya neno. Ukitamka inakuwa neno. Lazima usikilize neno. Na unapompinga adui lazima uambatanishe na neno. Sio tu wewe unapiga talalila eti unajua kuomba. Lazima neno. Neno linasema. Sasa kama kupinga uchawi, anasema hakuna uchawi. Wewe unasema neno linaniambia hakuna uchawi. Ina maana hakuna uchawi juu yangu mimi. Kama neno linasema hakuna silaha itakayoinuka juu yako, wewe unaonaje silaha kwenye kichwa chako kwamba kuna silaha ya kurushwa ikaweza kukuzuru? Kwenye Waefeso 6:16 kama sikosei, anasema mtakapokuwa tayari kusimama imara ndipo mtaweza kuzima mishale ya moto ya adui. Sasa wewe ulitaka ukute dramu limewekwa hapo kwenye mlango wako, alafu usikie sauti kwamba hayo maji hilo dramu limeletwa na Mungu ya kuzima mishale ya adui. Unazima magonjwa kwa kutumia kinywa chako. Unazima uwezo wa wachawi kwa kutumia kinywa chako. Unazima uwezo wa mapepo kwa kutumia kinywa chako. Unazima uwezo wa wachawi wote wa makabila yote. Kinywa. Ndio maana nguvu ya kinywa. Akasema mauti hapa, uzima hapa. Unasema nini? Unaamini nini? Kuzima mishale ya moto ya adui. Sasa ukianza kubishana na Mungu tayari umechelewa sana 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 sana. Na Mungu usifikiri atakuja kukuambia kwamba wewe mbona ulikuwa unanibishia? Haiwezi katokea hiyo. Mbona ulikuwa unanibishia? Atakuacha uende na akili yako. Lakini ukikubala anavyotaka, uchawi, magonjwa, roho zote zinazotoka gizani kukuachia ni rahisi sana sana sana. Tukasome kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 hadi wa 5. Biblia inasema, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Mstari wa 4, maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Mstari wa 5, tukiangusha mawazo na kila kitu kijiinuacho na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Kumbe unaposhinda vita, Mungu anasema mlikuwa mnafikiri mchezo, lazima msalimu amri. Lakini vita siyo ya mwili.
Moyoni. Ukiamini moyoni ukapiga vita kweli kweli, adui lazima aachie. Lazima. Magonjwa lazima yanyamaze kimya. Lazima. Lakini lazima huku moyoni mwako huku una uhakika na kile unachokiomba. Wewe mama, wewe uliniambia uwaga unaumwa saa 9, lilirudi? Wewe mguu ulianza kuuma saa 9. Sasa una muda gani ilikuwa linauma mguu? Miaka? Ha? Una muda gani huo mguu unaumaga saa 9 ya usiku tu? Miaka mingapi? Siku nyingi. Ulishasahau na kusahau. Sasa ona, siku hii jana tu yeye akaniambia kwamba nina tabia ya kuuma usiku saa 9. Nilimwambia tu akafanya hivi. Akanionyesha hapa ndio panaumaga hapa. Nikamwambia hiyo ndio imetoka. Wewe kazi yako ni kusema amina. Sasa naona anakula maisha tu. Tena nilikuwa namuombea huku nacheka na watania tu. Sasa uzuri wa Mungu, kwani unafikiri kuna lazima ya kujifanya serious sana? Naweza nikawa nakupiga piga tu hivi. Kwambia amini, imekuwa. Na wewe ukiamini leo, adui anakuachia leo. Kabisa. Magonjwa yanakukimbia leo. Kazi yako kuamini. Unafikiri nisingemwambia kwamba ndio imetoka? Kwa sababu yeye alikuwa anajua kwamba kwani sasa hivi haijafika saa 9 usiku. Linakujaga saa 9. Na wengine kweli wana magonjwa yanawakutaga usiku tu. Kila siku lazima awe mgonjwa usiku. Kukicha anakuwa mzima. Kumbe ni lazima, kama andiko linasema vita vyetu si vya damu, sio haviko kwenye mwili, na Mungu anaruhusu haya ili wamtii Kristo. Kumbe leo, kuanzia leo, magonjwa yanyamaze kimya ili yamtii Kristo. Wajue sio muongo Mungu, yanyamaze kimya. Kumbe anayafanyaga haya ili watii, wajue Mungu ana uwezo zaidi yao wao, wajue. Kumbe sio kwamba anakufurahisha wewe, hata hao wanaoyatuma magonjwa wajue. Sio kwamba wewe ni muombaji sana. Nitairudia. Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Na kweli hakuna sababu ya kutumia nguvu nyingi. Hakuna sababu. Sasa hivi ukiwa una katatizo kana kukela kela, unakaambia tu alo, nina muda mchache na wewe, anza kuondoka. Kama uko kwenye damu ondoka, kama uko kwenye nyama ondoka, kama uko tumboni ondoka. Nina muda mchache na wewe, ondoka. Nashangaa. Na lenyewe linajuaga huku moyoni, unaongea una uhakika. Sasa ukiwa hivi, ondoka, ondoka, ondoka. Mbona hutulii sasa? Wewe umeshaniogopa sasa, sitoki. Ni kama yanavyotisha kama pepo anasema sitoki. Unaliambia toka kwa jina la Yesu, linasema sitoki. Kumbe hata ka ugonjwa unaweza ukagambia kwamba nina muda mchache na wewe, kakajifanya kukaza, kakaongeza maumivu, na wewe waongeza kumwambia toka. Yaani anapo tight na wewe una tight, toka kwa jina la Yesu, anatoka mwisho wa siku.
Kumbe yeye alikuwa anakudipu aone una uhakika na kile unachokisema. Unaamini? Hiyo toka yako hiyo una uhakika? Unawahi kulia. Lenyewe tunasema lia sana lakini sikuaji. Yanaga huruma yale. Uhakika na neno la Mungu. Kama yeye anasema ili wamtii Kristo, lazima umtoe. Ajue Yesu ni hatari. Nimefukuzwa bana. Yule nilikuwa nimemfanya kuwa mateka. Ameshalijua neno, amenifukuza. Ameombewa, amna amenitoa yeye mwenyewe. Nenda wewe Mashindike. Mashindike nao anasema hamna. Kwa yule hamna. Yule mwanafunzi wa Yesu yule hamna. Mbona naona moto? Si atume Mashindike hapa ajifanye kidume eti aje kwa nguvu zote. Wabishane. Yule aliyemtoa nani yule? Wana majina yao na wachache. Mbona sasa yeye ameshindwa nani? Hamna. Siendi. Mwisho wa siku anasema tuachane naye huyu atatuharibia kazi. Tutafute wengine. Si ndio furaha yako wewe? Si ndio kuishi kwa amani? Si ndio unaishi na furaha? Wakisha asema kwamba huyo muacheni huyo. Hata mimi ukiniona ujue sibebeki. Ukinibeba yani nina misumari, utanibeba mgongo gani sasa? Ukiniweka mgongoni na kutoboa mgongo wako. Kama toto matukutu halitulii mgongoni. Toboa mgongo. Na wewe unawatoboa maadui wanaokushika. Kumbe ni kule kukubaliana na neno la Mungu ili lifanye kazi. Kukubaliana na neno la Mungu. Sio wewe unaanza na wewe unawaza ya kwako. Inawezekana kweli? Hivi hata mauvimbe, mtu akiwa na uvimbe ukimwambia linaweza likapona kwa jina la Yesu, anasema bila operation. Yeye anaona operation. Kuna mama mmoja alinipigia majuzi. Akasema tuko naye kanisani. Sikumjua, aliniambia tuko pamoja kanisani. Sasa sijui alikuwa ananidanganya kwa sababu jina aliloniambia yule niliyomuombea jina la Kiislamu Hadija. Yuko Tabora, anasema ni mtoto wake. Yeye akasema niko kanisani. Na alisema nikirudi nitakutafuta. Mtoto kujifungua imegoma. Akasema wanataka kumfanyia operation. Sasa ili kunusuru maisha ya mtoto wake, na yeye wakati ananipigia yuko kwenye gari ndio anaenda Tabora. Si nikamuombea yeye kwa niaba ya mtoto. Kafika kule kakuta mtoto hawajafanyiwa operation. Akanipigia tena. Nimeshafika Tabora hospitali. Huyu hapa mgonjwa hajajifungua. Si nikamwambia mpe simu. Nikamuombea. Nikaamuru uchungu ulikuwa umeshapoa. Nikaamuru muda huu uchungu uanze na mtoto apite pale pale mlango ulioumbwa na Bwana. Yani simu yani muda huo huo uchungu ukaanza. Nimekuja kumwambia pokea uzima, mama yake ndio anamwambia sema amina. Sasa mimi nikiombeaga siulizagi anaendeleaje, siulizagi. Amekuja kunipigia jana, anasema anashukuru sasa, anasema yaani leo madaktari walinituma nikanunue vifaa, wakampeleka theater kule wamfanyie operation. Nimeenda kununua vifaa, wakati narudi nikakumbana na mtoto, mtoto alishazaliwa. Yaani umo pale wanamuingia, yani wanasubiri vifaa. Yesu anasema kwamba ili mtii Kristo. Sha!
Fanya na Adija. Adija, kumbe Yesu hanaga ubaguzi. Adija, Tabora si Uswahilini? Hata Adija anamponya tu Yesu, alimradi ukubali. Mimi akijaka nitasema ndio huyu hapa. Siku nikisema nitasema huyu hapa. Na aseme kweli ni Adija. Ndio ujue wewe tu unajichelesha. Kama anaweza Yesu akaruhusu nguvu yake ikaenda kwa Adija, wewe umo tu umu. Cheza mduara. Unawaza nini juu ya Bwana? Unatamka wewe akufanyie nini Mungu kama Mkristo, kama mwanafunzi wa Yesu? Shida tunaenda na mengi mno. Lundo. Sasa Roho Mtakatifu sasa nitakaa wapi? Huku chuki, huku masengenyo. Hapa napo nilipokuwa nataka nije kuna uchonganishi. Sasa nitakalia wapi jamani? Endelea tu. Sasa wewe umebeba yote haya. Nikae wapi sasa? Yeye anataka aje akute pasafi hapa. Mimi waga nasema kila siku kanisa letu hili lina nguvu sana. Sana. Hatujasimama tu vizuri. Sikiliza. Hata wokovu kuna masharti na vigezo. Sasa kama machawi tu mwenyewe yana masharti, Yesu yeye ndio unamtaka awe wa kutuma tu kama sijui, yaani unamweka kama nani sasa? Asubirie shida zako. Yeye anavyokuelekeza hutaki kufata. Yeye unamweka kama nani? Kwamba wakuamrisha. Kuna sababu za kumwambia akasema, usimguse masihi wangu. Kuna sababu. Kwa hivyo ni mambo mepesi mepesi tu. Mepesi mepesi tu. Unashinda vita kirahisi. Mambo mepesi mepesi tu. Kumbe ukikubali ni kama neno la Mungu linavyosema, ukikubali utakula mema ya nchi. Lakini uanzie kukubali. Si unataka kula mema ya nchi wakati wewe unaenda kivyako. Hebu nenda pale halmashauri sasa na wewe ukajifanye na wewe ni mfanyakazi wa serikali, kama utapata mshahara. Nani akupe hata posho hamna. Hata ukikuta wanakula. Sana sana wewe watakwambia subiria tumalize kula, ndio tukuhudumie shida yako iliyokuleta. Kaa hapo tulie, kaa hapo kwenye nani hapo. Kumbe kama sisi wanadamu tuna utaratibu, tuna sheria zetu. Mungu tunataka kumfanya yeye ni unavyotaka tu wewe. Eti kwa sababu najua kuomba. Unaomba unarusha mateke. Yeye anasema maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Nasema sema tu kirahisi pole pole moyoni na mlima unahama. Maana silaha za vita vyetu si za mwili. Haleluya. Hatuenendi katika mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Kumbe ukimtegemea Mungu kuangusha ngome ni rahisi sana. Ni rahisi sana. Mstari wa 5. Tukiangusha mawazo, kumbe hata mawazo unaweza ukayaangusha ya adui. Na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu.
Na tukiteka nyara kila fikira ipate kumtii Kristo. Kumbe hata fikira tu, hata mawazo tu, hawajaanza hata kupanga leo tunaenda usiku, unaangusha. Kila silaha itakayoinuka juu yangu haitafanikiwa. Yaani wewe ndicho unachowazaga moyoni mwako na akilini mwako. Kila ulimi utakaoinuka juu yangu utahukumiwa mkosa. Na mimi na hukumu makosa, hukumu zote za wachawi, zote za mapepo, zote za majini, zote za waganga, na hukumu kuwa makosa. Naendelea na kula ugali. Silaha wanazopanga, walikuwa wamepanga wakuletee polio. Wewe unajua kila silaha haitafanikiwa juu yangu. Silaha ya magonjwa, silaha ya ajali, silaha ya mikosi. Wenzio wana zile silaha zao ni kule kuja kukuzoofisha wewe. Ndio silaha. Sio kwamba eti wanakuwa na mabunduki hivi, hamna. Magonjwa, mikosi, mauti, si vinginevyo. Zaburi 105 mstari wa 7. Yeye Bwana ndiye Mungu wetu, duniani mwote muna hukumu zake. Yeye Bwana ndiye Mungu wetu, duniani mwote mna hukumu zake. Kumbe hao wengine wanadandiaga dandiaga tu, hukumu ina Bwana. Wanadandiaga tu. Akisema uwe mzima, unakuwa mzima kweli. Akiamua kukubariki, anakubariki kweli, hakuna mwenye kubadilisha hiyo hukumu. Akisema utakuwa mbali na kuonewa, inakuwa hivyo. Utathibitika katika haki, inakuwa hivyo. Maana yake hukumu zina Mungu. Si unaona kama serikali inavyofanyaga, inatangaza kwamba mtu yoyote akikuonea nenda kamshtaki, si ndio? Sasa wewe ukaona nikashtaki wapi sasa? Eti ulitegemea hakimu aje nyumbani kwako? Polisi aenda anagonga mlango kwamba hakuna aliyeonewa. Si wewe ndio upeleke malalamiko, si ndio? Kumbe hata mambo ya kiroho. Baba, wewe ulisema nitathibitika katika haki, nitakuwa mbali na kuonewa. Kuna roho zinanifuatilia. Mimi nilishaacha mambo mengi haya ya dunia, nilishaachana nayo. Siendi kwa waganga, siabudu mizimu, sichonganishi watu, sichukii watu bila sababu. Baba, yatosha. Najua wewe ni Mungu, hapana Mungu mwingine. Yatosha Baba. Anasikia kuna mwanangu, kesi inaisha. Anataka umkumbushe, husemi. Nani akubembeleze? Husemi. Kumbe unawaza nini juu ya Bwana? Ni nini unachosema wewe kuhusiana na Mungu? Ni kipi ambacho una uhakika nacho kwenye moyo wako? Ni Mungu? Au unaona mapepo na majini ndio yanayoweza na wachawi? Magonjwa, una uhakika kwamba Mungu magonjwa anaponya? Au unaona magonjwa hayaponyeki? Tuje tu kanisani ila magonjwa huwaga hayaponyeki. Ni wewe. Unawaza nini kwenye moyo wako kwamba Mungu anaweza akafunga milango adui asiingie nyumbani mwako?
Unawaza hilo? Una uhakika nalo moyoni? Unaamini kile unachokisema? Majibu sio kusema sema. Humu moyoni unawaza nini? Unaona kushinda? Unaona kupona? Kama wagonjwa, unaona kupona? Unaona kwamba huu ugonjwa. Nimetolea mfano kwa huyo mama. Yeye alikuwa anaona saa 9 usiku lazima waje. Mimi nikasema hii ndio mwisho hii. Hakuna cha saa 9 au na mdogo wake na saa 9. Hii ndio mwisho. Naona ni mwisho moyoni. Kumbe na wewe ona mwisho leo magonjwa kukutesa tena. Unaona nini moyoni? Unaona nini? Vije vile vya kawaida. Unatembea njiani ukajisahau, labda umejisahau, unaongea na simu ukajikwaa kwenye kajiwe. Una kanda mbili, kanda mbili kakatika, labda kakakuchubua kwenye kidole. Si mambo ya kawaida tu hayo. Kujisahau ni kawaida tu. Si unaona kuna siku moja mimi nilikuwa nahubiri hapa nikasahau simu. Si unaona? Si ndio? Sasa utasema nina mapepo. Si nikuja kupewa simu. Sasa zile zenye nani mabeseni zile naweza sema si unaona hata yeye ana pepo la kusahau, pepo la kusahau mwenyewe. Ni kuhukumu tu. Msihukumu msije mkahukumiwa. Maandiko si ndivyo anasema? Mwepesi wa kubeba yale ambayo hayana faida. Ndio maana watu wepesi wa kutangaza baba anaumwa hayupo. Si ajabu tu eti unafurahiaje kuumwa? Ona. Ona. Siku moja alisema mwe mnatuombea sisi tunaoombea watu. Sasa najua wengine walisema nani wa kumuombea? Yaani nikasumbue na mdomo wangu kumuombea eti Ezekiel. Mwenyewe akasema kwamba mwe mnawaombea hawa wanapambana na mashida ya watu. Sasa mwingine anasema kwamba yaani nimuombee mimi kabisa huyu. Kumbe wewe mwenyewe ndio unajiharibia. Jiweke wazi moyoni, mpende jirani yako kama nafsi yako. Usiwaze mabaya. Ona, jirani yako ukifurahishwa tu na kuwa mzima, na wewe ukaona furaha kumuona mwenzio ni mzima, hivyo tunatakiana heri. Anayeumwa unasema kwamba Mungu husika na huyu, ili wajue hao waliompiga. Yaani husika tu kutamka neno moyoni tu, leo aondoka akiwa mzima. Mungu atakuona wa thamani. Sasa kanisa, maana ya kanisa si lazima watu waje eti. Sasa kama hapa waje watu alafu wasipone, tuwe tunapiga kelele tu hapa eti si wapone eti. Kumbe tuombeane heri. Hata kama wewe sio mhubiri, muombee tu jirani yako. Hata hawa huko wanao kuzodoa waombee tu. Sisi wanatupiga mawe, akija unamuombea. Unasema tu vibaya. Lakini akija unamuombea. Huwezi kusema kwamba ukaanza kulipiza visasi kwamba si ulikuwa unanisema sikuombei. Kumbe kujiweka huru moyoni ukasababisha na wengine wakaokolewa, Mungu atakuona wewe ni wa thamani. Ndio atazuia magonjwa yasije, ndio atazuia mapepo yasikufate, atazuia wachawi wasikufate.
Wa thamani, unasababisha wengine wanakuja ibadani, si vinginevyo. Lakini ukianza kutumia akili yako unaenda kinyume, eti unajifanya unajua kuomba. Hamna, utasema hivi, Mungu mbona mimi hanijibu? Mungu haendi na uzalimu, haendi na mtu anayeenda kinyume na alivyoagiza. Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza 18 19. Mstari wa 18 unasema, kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Si unaona? Nitarudia. Kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Mstari wa 19. Kwa kuwa imeandikwa, nitaiharibu hekima yao wenye hekima, na akili zao wenye akili nitazikataa. Kumbe anaziharibugu tu. Kwenye 18 maana yake nini? Ukipona jua kwamba nguvu ya Mungu ndio iliyokuponya. Endelea kumpenda Mungu, njoo ibadani bila kulazimishwa. Jitoe kutoka moyoni kwamba kumbe Mungu ana uwezo, sitamwacha, nitaendelea kumwabudu Bwana. Kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Sasa wewe ambaye hujaokolewa na neno la Mungu lazima uanze kuwaza, kumbe anayepona ni nguvu ya Mungu. Kwa nini mimi nina muda alafu sipone? Leo napona. Uanze kuona leo napona, leo napona, kwa sababu nimeelewa leo napona. Unaona kupona. Kumbe ndiyo maana utaona kuna tofauti. Wanaopotea ni upuuzi, wanaookolewa ni nguvu ya Mungu. Haleluya. Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza 29. Mwenye mwili awaye yote asije akajisifu mbele za Mungu. Kumbe tunaokolewa ili asipatikane mwenye mwili kujifanya anaweza kufanya lolote. Mwenye mwili awaye yote asijisifu kwamba mimi nikikuloga hakuna kanisa la kukufungua. Maandiko yanasema mwenye mwili awaye yote asije akajisifu mbele za Mungu. Na leo unafunguliwa ili mwenye mwili asipatikane wa kujisifu kwamba mimi nikifunga nimemaliza. Leo unaenda kufunguliwa vifungo vyako vyote katika jina la Yesu. Asipatikane mwenye mwili wa kujisifu kwamba nilishafunga nimemaliza. Yaani haijalishi ametoa kafara gharama kiasi gani, haijalishi ameweka manuizo, akaweka jina lako, akaweka na la mzazi wako. Leo tunafungua kwa jina la Yesu Kristo. Asipatikane wa kujisifu. Mwanadamu awaye yote asije akajisifu mbele za Bwana. Kumbe tunalidhalilishaga tu jina la Yesu. Anaanza kujisifu, nilishamaliza mimi, nilishavunja na nani, au kwamba tulishamchimbia.
Ni kweli anaweza akakuchimbia, lakini leo unatoka kwa jina la Yesu Kristo. Wanaandikaga majina, wanachimbia kwenye ardhi, wanasema fulani hatatoka hapa. Leo unatoka kwa jina la Yesu. Leo umateka unakuachia kwa jina la Yesu. Leo kifungo lazima kikuachie kwa jina la Yesu. Lazima, na sio ombi. Lazima. Wakorinto wa kwanza 15:26. Biblia inasema adui wa mwisho atakayebatilishwa ni mauti. Nitarudia. Adui wa mwisho atakayebatilishwa ni mauti. Kumbe ni wa kubadilishwa tu. Wanatutengenezega mauti ya aina mbalimbali. Leo tunazibadilisha mauti zote zinazotoka gizani. Zote za kipepo, za majini, za waganga, za wachawi, za mizimu. Hizo mauti tunazibadilisha kwa jina la Yesu ili uwe huru, wapate kumtii Kristo. Wakorinto wa kwanza 15, Wakorinto wa kwanza sura ya 15 56 hadi 58. Uchungu wa mauti ni dhambi, na nguvu ya dhambi ni torati. 57. Lakini Mungu na ashukuriwe atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Nitarudia 57. Lakini Mungu na ashukuriwe atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Leo tunashinda kwa jina la Yesu Kristo. Ashukuriwe Mungu anayetupa uwezo wa kushinda magonjwa. Lazima tumshukuru na lazima tuone kushinda. Kushinda. Na ndio maana nikasema wewe unaona nini? 58. Basi ndugu zangu wapendwa, muimarike, msitilike, mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote, kwa kuwa mwajua ya kwamba taabu yenu siyo bure katika Bwana. Nitarudia. Basi ndugu zangu wapendwa, muimarike, msitilike, mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote, kwa kuwa mwajua kwamba taabu yenu siyo bure katika Bwana. Kukaa kwako kanisani siyo bure. Kupiga hiyo ruti hiyo uliyotoka nyumbani mpaka hapa ibadani sio bure. Bwana anaenda kukujibu jioni ya leo, sio bure. Imarika moyoni, endelea kumpenda Mungu. Anasema kazi yenu sio bure. Imarika, usione ni bure, usione ni bure. Kumbe ukiona sio bure, Mungu anaenda kukujibu leo leo. Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa kwanza na wa pili. Nasi tukitenda kazi pamoja naye, twawasihi msipokee neema ya Mungu bure. Kwa maana asema, wakati uliokubalika nalikusikia, na siku ya wokovu nalikusaidia. Tazama Wakati uliokubalika ndiyo sasa. Tazama, siku ya wokovu ndiyo sasa. Kumbe wokovu ni sasa, sasa hivi. Nitairudia. Bwana Yesu asifiwe. Nasi tukitenda kazi pamoja naye, twawasihi msipokee neema ya Mungu bure. Maana yake sio kwamba ukipokea leo ndio unaojua nimemaliza kazi, huna muda tena wa kumwabudu Mungu. Usipokee bure, kwa maana asema wakati uliokubalika nalikusikia, siku ya wokovu nalikusaidia. Tazama, wakati uliokubalika ndiyo sasa. Tazama, siku ya wokovu ndiyo sasa. Leo unaokolewa kwa jina la Yesu Kristo. Ndiyo sasa siku ya wokovu. Ni namna gani tu neno la Mungu unalipokea na kuliamini na kulishika na kuliishi. Hicho tu. Ukiona wakati wa kuokoka ni sasa, tegemea kupokea uzima kwa jina la Yesu. Ukiona wakati wa kuokolewa na nguvu za giza moyoni na akilini, ukiona leo unaokolewa kwa jina la Yesu. Ni namna gani tu unaona? Ni namna gani tu unaona moyoni mwako? Namna gani unalishika neno la Mungu? Lakini anasema, anakusihi usipokee bure. Unapona alafu unafata ya kwako. Hata kama unalala salama bila wa kukugusagusa, hakuna mtu wa kugonga gonga jiwe, kugonga juu ya paa la nyumba. Nasikia yani hamna. Kimya. Usiache sasa kumtafuta Mungu, pamoja na kwamba una amani, huna wa kukuchanja chale usiku. Endelea kumsifu Mungu, endelea kumcha Bwana. Magonjwa yalisha kukimbia, endelea kumcha Bwana. Siri kubwa ni kutokupokea neema ya Mungu bure ukajikata. Siri ni kuendelea na Mungu ili nguvu ya Mungu iendelee kukuhudumia. Endelea kumtafuta Mungu ili Mungu aendelee kukuhudumia. Na Mungu awabariki sana sana.
Nimekuja hemani mwako,
Nahitaji msaada wako.
Nimekuja Bwana, nikutane nawe mchana wa leo. Oh, nahitaji, Yesu,
Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu uliyeumba mbingu na nchi. Wewe ndiyo mwenye hukumu. Tunajiweka mikononi mwako sisi sote tulioko kwenye kusanyiko hili. Baba, ruhusu vifungo vya adui viyeyuke kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Vifungo vya kipepo, vifungo vya majini, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ili apate kutii neno la Kristo. Ninatamka kuyeyuka magonjwa, kuyeyuka mikosi, kuyeyuka nguvu za giza, kuyeyuka uvimbe, uanze kuyeyuka kwa jina la Yesu Kristo. Vifungo ulivyofungwa na mizimu ya ukoo wako vianze kuyeyuka kwa jina la Yesu Kristo. Ni katika jina la Yesu Kristo. Omba kwa kumaanisha, omba kwa kumaanisha, vifungo vikuachie kwa jina la Yesu Kristo. Sauti hii iwe ni sauti yenye moto ndani yake. Vifungo vikuachie kwa jina la Yesu Kristo. Vifungo vya utasa vikuachie, utasa kwenye kazi vikuachie, utasa kwenye ndoa vikuachie kwa jina la Yesu Kristo. Natamka kila kifungo kikuachie kwa jina la Yesu Kristo. Gereza ulilofungwa na adui, gereza alilokufungia adui, gereza la kipepo, tunalilipua kwa moto wa Roho Mtakatifu. Likuachie, toka kwenye gereza la mapepo, toka kwenye gereza la majini, toka kwenye gereza la mikosi katika jina la Yesu Kristo, na kutenga na hilo gereza kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Leo ni lazima wakuachie, maana vita vyetu sivyo vya mwili, bali vina uwezo katika Bwana hata kuangusha ngome. Ninaamuru ngome za adui zianze kuanguka katika jina la Yesu Kristo. Ngome za kipepo zianze kudondoka, ngome za majini zianze kudondoka, ngome za mapepo, ngome za wachawi, ngome za mizimu, ngome za waganga, kwa jina la Yesu Kristo. Ninaamuru ngome zote zidondoke kwa jina la Yesu Kristo. Ngome za magonjwa zidondoke, ngome za magonjwa, magonjwa yasiyoponyeka yaanze kudondoka hiyo ngome. Naamuru ianze kudondoka hiyo ngome, tunaidondosha kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ngome ya magonjwa yaliyobeba mauti, Nasema na hiyo ngome, nasema na hiyo ngome ya magonjwa, nasema na hiyo ngome ya magonjwa, magonjwa yasiyoponyeka leo ni lazima ianguke kwa jina la Yesu Kristo. Nasema na hiyo ngome ya magonjwa, ngome ya kipepo, ngome ya majini, ngome ya wachawi, uchawi wa kienyeji, ngome iliyojihusisha na mizimu ya ukoo wako, hiyo ngome tunaiangusha kwa jina la Yesu Kristo. Mungu hajawahi kushindwa hata siku moja. Ninasema na hizo ngome, nasema na hiyo ngome, nasema na hiyo ngome, nasema na hiyo ngome, nasema na hizo ngome, nasema na ngome, nasema na ngome, ngome za Lusifa, ngome za Lusifa na mawakala zake. Tuko nyumbani kwa Bwana tukiomba msaada wa Jehova kuziangusha hizo ngome zilizokushikilia, tukiangusha hizo ngome, ngome za mikosi, ngome za laana, ngome za kukataliwa kwa jina la Yesu Kristo. Omba kwa imani, omba kwa imani, jiachie kwa Bwana, fungua moyo wako ili akuhudumie Roho Mtakatifu. Ninasema na ngome ya kichawi, nasema na ngome za mapepo, nasema na ngome za majini, majini mahaba, majini mahaba, majini mahaba, achia! Jini mahaba, jini mahaba, jini mahaba, jini mahaba, hiyo ngome ya jini mahaba. Nasema na ngome ya majini, jini mahaba, leo ndiyo mwisho. Achia, dondoka we ngome. Tunadondosha hiyo ngome, tunadondosha hiyo ngome, tunaangusha hiyo ngome. Anguka, anguka. Na hii ni amri wala sio ombi. Mkono wa Bwana haujawahi kushindwa. Leo ngome lazima ikuachie. Leo ngome lazima idondoke. Ngome ya magonjwa lazima idondoke. Ngome ya mikosi lazima idondoke. Ngome ya laana lazima idondoke kwa jina la Yesu Kristo. Nasema na hiyo ngome waliokuhukumia kichawi, nasema na hiyo ngome, nasema na hizo ngome, nasema na hizo ngome. Dondoka we ngome, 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 dondoka we ngome. Tunadondosha ngome za kichawi leo, tunadondosha ngome za kipepo leo, tunadondosha ngome za majini leo, maana tuko nyumbani mwa Bwana tukiomba msaada wa Bwana. Bwana hajawahi kushindwa. Fungua moyo wako leo wakuachie hao waliokuwa wamekufunga. Fungua moyo wako leo, ngome igondoke kwa jina la Yesu Kristo. Omba kwa kumaanisha, omba kwa kumaanisha. Fukuza hizo ngome, dondosha hizo ngome kwa jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema ili wapate kumtii Kristo, tunaamuru kila kifungo kianze kuyeyuka. Kifungo cha magonjwa kianze kuyeyuka. Vifungo vya magonjwa vianze kuyeyuka. Vifungo vya mauti vianze kuyeyuka. Vifungo ulivyofungwa na mizimu ya ukoo wako leo vikuachie kwa jina la Yesu Kristo. Vifungo ulivyofungwa Na hayo maagano uliyoyafanya leo nakutenga na hayo maagano kwa jina la Yesu Kristo. Maagano ya damu uliyoyafanya, maagano ya damu wakakuinulia ngome, maagano ya damu, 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 ngome iliyosababishwa na maagano ya damu leo tunaidondosha kwa jina la Yesu Kristo. Nasema na maagano ya damu leo, ngome iliyosababishwa na maagano ya damu leo lazima ikuachie, idondoke kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mkono wa Bwana hujawahi kushindwa hata siku moja. Roho Mtakatifu, hudumia kusanyiko lako ili wapate kumtii Kristo. Ngome iliyosababishwa na maagano ya damu, nasema na maagano ya damu, maagano ya damu, maagano ya damu, maagano ya damu, maagano ya damu yaliyosababishwa na kwenda kwa waganga, ukaacha damu yako kwa waganga, wakaendelea kudai jina lako, wakaendelea kukufunga. Leo wakuachie. Hiyo ngome lazima ikuachie kwa jina la Yesu Kristo. Maana vita vyetu si vya damu na nyama, bali vina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, hata kuangusha fikra na mawazo potofu yanayojiinua juu ya elimu ya Bwana. Kitu chochote kilichokuwa kimekung'ang'ania ili kujiinua, kufelisha elimu ya Bwana, leo tunaiangusha hiyo ngome kwa jina la Yesu Kristo. Leo lazima ianguke hiyo ngome. Leo lazima ianguke hiyo ngome. Leo lazima ianguke hiyo ngome katika jina la Yesu Kristo. Mikono iliyokushikilia, mikono ya kaburi, kaburi, nasema na kaburi, kaburi la kipepo, nasema na kaburi la kipepo, kaburi achia, nasema na kaburi, kaburi lenye magonjwa, kaburi, kaburi, nasema na kaburi, mikono ya kaburi, mikono ya kaburi, mikono ya kaburi, kaburi la kichawi, kaburi, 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 achia kaburi, kaburi la mizimu, kaburi la mizimu, kaburi la mizimu ya ukoo wako, kaburi, nasema na kaburi, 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 achia, achia, achia dada huyo, achia mama huyo, achia mtoto huyo, achia kijana huyo, achia mtoto huyo, achia, achia, achia. Nasema na kaburi, nasema na kaburi, nasema na kaburi, mikono ya kaburi, Mikono ya kaburi leo lazima ikuachie kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kaburi, kaburi walilochimbia kazi yako, wakakuchimbia ukawa upati mafanikio, leo hilo kaburi likuachie kwa jina la Yesu Kristo. Nasema na kaburi la kipepo, kaburi la majini, kaburi la uchawi wa kienyeji, kaburi, kaburi achia, kaburi, nasema na kaburi, kaburi, kaburi ya ndoa, kaburi ya ndoa, kaburi ya ndoa. Wamekuchimbia kaburi, huna furaha kwenye ndoa yako, leo lazima ikuachie hiyo kaburi. Nasema na kaburi la ndoa, kaburi la ndoa, kaburi la ndoa, kaburi la ndoa, mikono ya kaburi, kaburi la ndoa, nasema na mikono ya kaburi, kaburi la ndoa, Kwa jina la Yesu Kristo. Moto, fire kwenye hiyo kaburi, fire, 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 fire. Tuma moto kwenye makaburi yote kwa jina la Yesu Kristo. Tuma moto, tuma moto. Fire, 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 fire. Chomeka popote alipo adui, kwenye nywele, kwenye makucha, kwenye vidole, kwenye kope za macho, kwenye masikio, popote alipo kaburi, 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 popote walipokunenea wakaweka alama ya kukuua, ukawa unatembea ukiwa marehemu, maiti iliyo inayoishi. Leo hilo kaburi lazima likuachie. Hiyo ngome waliokuwekea kwamba hutakuwa na amani kwenye maisha yako, hutakuwa na furaha kwenye maisha yako, hiyo kaburi kuachie. Nasema na makaburi yote, nasema na manuizo yote, nasema na mikataba yote, kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Leo ndio mwisho. Leo tunatoka kwenye mikono ya kaburi. Leo lazima ngome zianguke. Ngome ya Yeriko leo lazima idondoke katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Sema kwa jina la Yesu Kristo, jioni ya leo ninasimama kupinga kazi zote za adui. Sema leo, leo, leo natoka kwenye makaburi ya kichawi. Sema leo natoka kwenye makaburi ya kipepo. Sema leo, leo natoka kwenye makaburi ya mizimu. Sema leo, sema leo, ngome waliokuwa wameniwekea, haijalishi ni ya kiganga, ni ya kichawi, ni ya mapepo, ni ya majini, ni ya mizimu. Sema leo, sema leo naidondosha hiyo ngome. Sema leo naidondosha hiyo ngome. Sema naidondosha, anguka. Ngome ya magonjwa, sema anguka. Ngome ya mikosi, sema anguka. Ngome ya ajali, sema anguka. Sema ngome ya mauti, sema anguka. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia sasa, muda huu nitathibitika katika haki, nitakuwa mbali na kuonewa. Sema kila silaha, sema kila silaha, haijalishi ni ya kipepo, ni ya majini, ya wachawi watu. Sema haijalishi ni ya mizimu, ya ukoo wangu. Sema haitafanikiwa katika jina la Yesu. Sema haitafanikiwa katika jina la Yesu. Amen.